Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukujuza mengi zaidi. Miaka 3 tangu kuapishwa kwake Rais William Ruto unahukumiwa kwa ahadi za mageuzi ya kiuchumi ya bottom up na uhalisia mchungu wa gharama kubwa ya maisha inayowaacha Wakenya wengi wakiwa na wasiwasi. Usiku huu tunachunguza kile Rais William Ruto na Kenya Kwanza wametekeleza, yale yaliyokwama au kwenda mrama, na kwa nini kaya za kawaida zinasema kwamba mafanikio yamefunikwa na bei ya juu ya maisha na misukosuko si haba. Mwandishi wetu Mike Kagongo anatuarifu mengi zaidi.
Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Rais William Ruto walipoingia Ikulu mnamo Septemba mwaka 2022 aliahidi mpangilio mpya wa kiuchumi wa bottom up uliolenga kutoa mikopo nafuu, makazi, ajira na maisha yenye gharama nafuu kwa Wakenya wa kawaida. Miaka 3 baadaye kuna mafanikio yanayoonekana, lakini pia kuna malalamiko makubwa kutoka kwa wananchi. Katika sekta ya miundombinu na mipango, serikali inaweza kujivunia. Mpango wa makazi nafuu umesajili takriban nyumba 200,000 zikijengwa, huku nyumba zingine 130,000 zikiwa katika hatua ya ununuzi.
Nyumba ambayo ilikuwa inauzwa shilingi milioni 20 unaipata kwa milioni 3 sasa. Ile ilikuwa inauzwa shilingi milioni 7 unaipata kama kwa 800,000. Nyumba bedroom moja, bedroom mbili, zingine mpaka 400,000 unaweza kumiliki nyumba kupitia mfumo wa affordable housing.
Hazina ya Hustler Fund imetoa zaidi ya shilingi bilioni 72 kwa Wakenya milioni 26, huku kiwango cha ulipaji kikiwa asilimia 83. Serikali pia inasema imeajiri maelfu ya walimu wapya.
Kutoka tuchukue hatamu za uongozi, hakuna mwanafunzi ambaye amekosa fedha zake za HELB. Hakuna mwanafunzi amekosa kwenda shule kwa sababu capitation haikupelekwa. Tumejenga madarasa zaidi, tumeajiri walimu zaidi ya 70,000.
Lakini Wakenya wengi wanasema mafanikio haya yamefunikwa na maumivu ya gharama ya mafuta na mapishi jikoni. Ruzuku za mafuta zilikatwa, ushuru mpya ukaongezwa na mfumuko wa bei ukaongeza gharama ya chakula.
So inaweza kuwa fedha mkononi hazipo, lakini zile huduma muhimu za kimsingi ambayo ni haki yao kikatiba, kama serikali tunahakikishia Wakenya tutahakikisha kwamba hizo tunazidhibiti na muweze kuzipata bila wasiwasi wowote.
Mashaka pia yanaendelea kuhusu mageuzi ya huduma za afya ya Rais Ruto. Mamlaka mpya ya huduma ya afya ya jamii SHA iliyochukua nafasi ya NHIF imekumbwa na matatizo si haba, ikiwemo ucheleweshwaji, upungufu wa fedha na ukosefu wa imani, huku wagonjwa na hospitali wakilalamikia kuwa ahadi ya bima ya afya kwa wote haijafikiwa.
SHA ikianza ilikuwa ni mzuri, unalipa mwezi moja unatibiwa, lakini sasa ukienda kwa hospitali kutibiwa SHA unaambiwa ulipe mwaka mzima ili upate huduma.
Kama serikali kuu tumekuwa tukitoa kiwango chetu cha fedha kuhakikisha kwamba zinakwenda moja kwa moja hadi katika hospitali level 2, level 3 atakana iwe bure, lakini mara nyingi changamoto imekuwa kuwepo kwa madawa katika hospitali zile.
Hata hivyo, hakuna kilichoitikisa serikali ya Kenya Kwanza zaidi ya maandamano ya Gen Z ya mwaka jana yaliyochochewa na ushuru mpya kupitia mswada wa fedha. Vuguvugu hilo lililoongozwa na vijana lilienea kote nchini. Wengi walipoteza maisha katika makabiliano, jambo lililomlazimisha Rais Ruto kuondoa mswada huo na kufanya mabadiliko makubwa serikalini, hatua adimu ambayo wachambuzi wanasema ilikuwa mgeuko wa urais wake.
The only thing the president has actually used for the Gen Z demonstration is that now he's used it as an excuse to clamp down on civil liberties. The Bill of Rights has actually been encroached on.
Despite the negative aspects of where he stands and where the government stands, but I think a positive feature is a political goodwill that is already coming from the president, which therefore needs to be exerted at the constitutional, commission or institutional level.
Wakosoaji pia wanaonyesha miradi iliyokwama au iliyojaa utata, ikiwemo kufutwa kwa mikataba mikubwa ya miundombinu kutokana na mashaka ya uwazi, kama ishara ya sera zisizo thabiti na udhaifu wa utawala. Maswali pia yanaendelea kuhusu iwapo taasisi huru bado ni huru kweli chini ya utawala wa Rais Ruto, Kuanzia mahakama hadi tume za usimamizi, wakosoaji wanasema shinikizo la kisiasa na ushawishi wa Ikulu zimepunguza uhuru wao na kusababisha mashaka juu ya mizania ya madaraka kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita.
The independent bodies are independent to the letter in terms of the constitutional expectation, but the spirit of independence is not there.
Pengo kubwa lipo kwenye mawasiliano. Wachambuzi wanasema serikali imeshindwa kuwafahamisha Wakenya ipasavyo kuhusu huduma na fursa zilizomo kwenye mipango yake mikuu. Lakini serikali inasisitiza taarifa ipo, ikiwalaumu wananchi kwa kile inachokiita kutojua na kutochukua hatua.
Huduma za serikali zipo na nyingi zinatupita kwa sababu tunapenda kupuuza. Katika miaka hii 3 tubadilisheni mtazamo wetu, tusiwe watu wa kupuuza mwito wa serikali. Mengine ya kisiasa puuza.
Wanauchumi wanatoa hukumu ya wastani, wakitahadharisha hatua zinazotajwa kuwa shirikishi zinaweza kuwa mzigo wa kifedha bila minyororo thabiti ya utekelezaji, usimamizi na matokeo yanayopimika.
Let him not try and divorce himself. He was part and parcel of that previous government. There are many, many instances under which William Ruto himself defended the debt accumulation. And what we are saying is that that debt accumulation which the government took during Uhuru's time was odious.
Miaka 3 baada ya kuchukua hatamu za uongozi, Ruto ameanzisha miradi inayoonekana kama makazi, ajira za walimu na mikopo midogo. Hata hivyo, mafanikio haya yamefunikwa na gharama kubwa ya maisha, changamoto za kiutawala na hasira za wananchi. Swali kuu ni kama marekebisho ya sera yanaweza kurejesha imani kabla ya awamu yake kuingia hatua inayofuata. Mike Kaguongo, TV47.